Yesu na tupeleke habari ya kukombolewa. Wito wa Yesu na tupeleke habari hiyo ya matumaini. Maana yuko nasi hata mwisho wa dahari. Maana yuko nasi hata mwisho wa dahari. Maana yeye yuko hata mwisho wa dahari.
Nasemaje kwa kwaya? Basi kwa wakati huu karibisha mhubiri kwa na wimbo na vitabu vikubwa vya watoto, vitabu vikubwa 230.
Tatu kwa vitabu vidogo vya watoto, 233 kwa vitabu vya watoto. E, tano.
Imami eni Yesu, enyi watu wake, ima leo mwaitwa, Bwana yuko mbele, ita ataishi na kivuli chake. Adui walegea, Kristo ni mshindi. Imami
Vita vikali, Yesu atashinda.
Waume pigana, adui ni wengi, wote jipeni moyo. Imami eni Yesu atawapa nguvu, silaha za kimwili
Jivishe upanga, Injili naomba
Wito
mbona
achelewa. Imami
vita vita Vitani, kesho ni ushindi, tutavishwa na taji itaposhinda. Yesu atakuwa mfalme wa milele. Yesu atakuwa mfalme wa milele.
Basi kwa wakati mzuri ningependa kumkaribisha mhubiri wetu wa leo.
Mimi nampenda Yesu. Bwana Yesu ni salama.
Ilolo Net Event, Ilolo Net Event 2025, salama hatimaye. Basi nawakaribisha tena katika siku njema ya leo ambapo Mungu ametupa nafasi ya uzima. Basi tufumbe macho tuombe kabla tujaanza somo letu. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba uliye juu mbinguni, asante kwa kutupatia nafasi hii ya uzima na uhai. Mungu, naomba ukawe nasi tunapoanza kipindi chetu, naomba ukawe nasi hadi pale tutakapokuwa tukihitimisha, naomba ukawe nasi. Haya machache kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amin. Basi somo letu la leo na kichwa kisemacho taa ya safari. Siku ya jana tulikuwa tukijifunza kuhusu njia salama, lakini leo tutaenda kujifunza taa ya safari. Kwa nini taa ya safari? Tunapokuwa katika safari za kawaida huwa tunatumia taa, hasa hasa kwa wale ambao huwa wanasafiri usiku, huwa wanatumia taa kama mwongozo, ambapo bila taa wakati wa usiku kunakuwa kuna giza, na bila hiyo taa hakutakuwa na mwanga ambao unaweza ukakuongoza, na bila taa unapokuwa katika safari yako ya kawaida unaweza kupata ajali. Lakini leo tunaenda kujifunza kuhusu taa ya safari. Taa hiyo taa ni ipi? Je, ni taa ambayo huwa inatumika kwenye magari ya kila siku au taa ya aina nyingine? Basi karibu ili upate kujua hii taa ya safari, taa ya aina gani? Ni taa ya kawaida au taa ya namna nyingine? Basi tutaanza na lile fungu la Warumi 15 mstari wa 4. Katika fungu hili tunapata kujua hii taa ni aina gani, na katika fungu hili tutapata kujua katika kitabu cha Warumi 15 mstari wa 4 tutapata kujua taa ambayo inazungumziwa hapa. Na katika fungu hili tutapata kujua kuwa kumbe taa hii ni Biblia, ambayo Biblia kama taa ambayo tunaweza kuitumia. Biblia haina maneno ambayo yanaweza ya kukuvunja moyo, bali Biblia ina maneno ambayo yanaweza yakakutia moyo kama wanadamu, ili siku moja tukapate kuona uzima wa milele. Basi hapa tutaangalia baadhi ya sababu ya kwa nini tuiamini Biblia.
Kwa nini tuiamini Biblia? Basi Biblia inatupa matumaini. Biblia, kumbe tunaposoma Biblia inaweza ikatupatia matumaini. Hata katika kile kitabu cha Warumi 15 mstari wa 4 umesema kuwa kumbe Biblia haina maneno ya kuvunja moyo, bali Biblia inaweza ikatupa matumaini. Na Biblia haina maneno ambayo ukisoma Biblia unaweza ukakata tamaa ukasema mimi sitarudia tena kusoma Biblia. Lakini ukiwa unasoma Biblia, Biblia inaweza ikakupa ile hamu ya kusoma, utaendelea kusoma siku baada ya siku. Lakini sababu nyingine, fanya kuwa wenye hekima kwa wokovu. Tufanya kuwa wenye hekima kwa wokovu. Tukiangalia katika kile kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 15, hapo ndipo tutakapojua kuwa inatupatia wokovu. Inatupatiaje wokovu? Biblia ina maelekezo mbalimbali katika sura mbalimbali za Biblia. Ina maelekezo ambayo sisi kama wanadamu tukiyafuata hayo maelekezo tunaweza tukapata wokovu na tunaweza tukaokoka, tusiwe na dhambi. Na sura hizo ni kama katika kile kitabu cha Kutoka, katika zile amri 10 za Mungu, naweza kusoma pale na kama ulikuwa na baadhi ya tabia ambazo zimeandikwa pale, lakini ukagundua kwa kupitia kusoma Biblia ukagundua kuwa kumbe hizi tabia zimekatazwa na hazihitajiki. Unaweza kuziacha tabia hizo na unaweza kuanza safari mpya ya kumkimbilia Yesu ili upate kuwa katika mikono salama. Sababu nyingine ni yote imevuviwa na Mungu. Kumbe tunaposoma Biblia, kusoma Biblia ni yote imevuviwa na Mungu. Katika kile kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 16, hapo ndipo tutakapojua kuwa kwamba kumbe kusoma Biblia imevuviwa na Mungu. Lakini tukifuatilia Biblia haijaandikwa na mtu mmoja. Biblia imeandikwa na watu zaidi ya 40 na watu wenye makabila mbalimbali. Lakini watu hao wamewezaje? Wanajuaje? Watu hao walikuwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sababu nyingine ni waandishi walioongozwa na Roho Mtakatifu. Hata katika kile kitabu cha Petro wa pili 1 mstari wa 20 hadi 21, hapa ndipo tutakapojua kuwa kumbe hata kama hao waandishi walikuwa wakiandika, waliongozwa na Roho Mtakatifu. Sababu nyingine ya sisi kama wanadamu kuiamini Biblia ni neno la Mungu, huduma ya milele. Kumbe hapa tunajua neno la Mungu ni huduma ya milele. Vitabu vya kawaida ambavyo si Biblia, vitabu vingine ambavyo tunasoma kila siku, vitabu mbalimbali, magazeti, yanaweza yakawa na ujumbe, lakini ujumbe huo usiye kama unaweza sawa, ujumbe huo unaweza ukakusaidia, lakini pale unaposoma Biblia unaweza ukapata uzima wa milele. Lakini tunaposoma kwa mfano vitabu mbalimbali, magazeti, vitabu hivyo ndiyo tunaweza kuvisoma, lakini kupitia kusoma magazeti na vitabu hatuwezi kupata ule uzima wa milele. Sababu nyingine ni